Kwa jina naitwa Tumaini Panja. Sasa changamoto iliyopo ni kweli kuhusiana na barabara hii, tumeona kwamba mafuriko haya yametokana na kuweka njia ndogo za kupitishia maji. Maanake huko chini ambapo maji wangetoa, yani wangeelekeza maji huko chini kwamba yaendelee kuelekea huko chini, huenda huku juu basi kusingekuwa na mafuriko makubwa. Tathmini hatujafanya, ila tumeona tu kwamba mazao yameharibiwa mashambani, alafu kaya za watu zilikuwa zimezama na baadhi ya vitu vimeharibiwa kama mbolea, unga na vitu vinginevyo. Mi ombi langu ilikuwa ni kwamba labda hawa Wachina wangeangalia kwamba waendelee kutusaidia kwa ajili ya kuopoa, yani kuweka milango ya kupitishia maji hapa chini, kwamba huku kusije kukaendelea tena athari zingine kama mvua zitaendelea kunyesha.
Kwa jina naitwa Tamika Cheyo. Tunaomba serikali tusaidie kwa maji yaliyotokea hapa. Mfereji ambayo maji yalikuwa yanapita imekuwa kidogo. Tunaomba serikali tusaidie.
Naitwa Kenneth Anyandwile Rwesi. Ni kwanza mashamba yaliyopandwa mahindi yameharibika, alafu ya ndani yameshaharibika, mbolea zilikuwepo zimeshaharibika. Sasa ombi langu kwamba hasa kwa Wachina kwamba kama ikiwezekana basi wapanue haya makaravati yawe makubwa. Pia kingine pale pale kile kidaraja cha Panamumbo kile wangeongeza kiwe kikubwa, manake imesababisha kwamba kile kimejaa, ndio maana maji yanakuja huku pale mbele. Pia na umu ya umu pembeni umu hivi vikarabati hivi wangeongeza vile vikubwa.
Yaani wameshindwa kuyapa maji njia inayotosheleza. Kwa hiyo njia maji yamekosa njia yakaanza kuelekea kwenye kaya za watu. Hilo ni tatizo. Inatakiwa waweke kivuko cha maji hapa kinachotosheleza, yani shimo linalotosheleza maji yawe yanapita na kusafiri kiurahisi.
Sasa hizi mafuriko haya yalivyozidi yanakimbilia mpaka mji ambao unaitwa pale Ivuna unaitwa Samu. Umeenda umezamisha nyumba za watu. Mkandarasi tulimwambia alivyosema, alisema kwamba mimi haya maji hayawezi, nitapeleka mengine yaende kule. Sasa saa hizi wamelima tu hata kuyaruhusu kwamba yaende Namumbo, maji yamekuwa ni mengi mno. Afu haya makarabati ni madogo, sema kwamba Wachina wangetufikiria kwenye karabati hili la kuanzia Namumbo, wangeangalia hivi vikarabati kwamba kuanzia Namumbo hapa kwenye mashimo matatu haya mashimo, ili shimo Namumbo anapopita waweke mashimo mawili, na pale katikati unapoingilia kwenye defte fulani kinaitwa, unapovuka hii Namumbo unaenda ng'ambo ya kuingia Mapogoro, wangeweka hapo napo na vishimo angalau vikubwa viwili kama vya Songwe pale vya panapoitwa Senga, wangeongezea ili watusaidie. Gani miaka ya nyuma ilikuwa maji yalikuwa yanapita barabarani, yalikuwa yanapita, hayakuwa yanakwenda kwa wananchi.
Kama kiongozi wa hapa nitakao watuongezee hayo makaravati hayo makubwa, sio waweke tu makaravati tudogo tudogo. Ndio naona watu kule mashamba yameharibika, vyakula vimeharibika, nyumba ndio hivyo tena, hata wewe mwenyewe umeona pale. Sasa hata na sisi tunaomba serikali itusaidie. Wao wanakuja tu kama wao. Sasa wafahamu ya kwamba pale wanaofika pale kufanya kazi watu wapo wa kuambia kitu kizuri na kuelewa watu wale. Ndio maana sasa uangalie hapa makaravati yenyewe wameweka kidogo, ndio hivyo tena, ndio hayo mafuriko sasa. Hawa wa China wazidishe kupanua haya makaravati, watuwekee tena hapa katikati hapo moja na pale watuweke hata mbili, hivyo hivyo.
Jina naitwa Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya ya Ileje. Changamoto zinazotukabili hasa katika kipindi hiki cha mvua ambazo zimeanza kunyesha kwa kasi. Wilaya ya Ileje ina mtandao wa barabara za vijijini na mijini. Kuna maeneo fulani mkandarasi ameelekezwa kuweka makaravati madogo ambayo hayahimili kuvusha maji mengi yanayotoka milimani. Kwa hiyo hii nitatoa ushauri kwa wahusika ili waweze kufanyia marekebisho. Ni dalili nzuri kwa sababu inatuonyesha sasa madhara, na kuna maeneo fulani ambayo yamejaa maji mpaka yanafika sasa kwenye nyumba za wananchi. Nadhani kwa kuwa bado tuko kwenye matengenezo, hali hiyo itaboreshwa na wananchi hawatapata adha tena kama ilivyo sasa. Nitoe tahadhari Nzima wakati huu wa mvua kwa wananchi wote kuangalia watoto hasa wanaporudi katika mashule. Kwa bahati nzuri wamefunga shule, lakini huko majumbani ndiko kwenye hatari zaidi. Wasicheze ovyo. Tumeshapoteza maisha ya mtoto mmoja ambaye alikuwa anachezea maji, maji yakawa mengi yakamzidi nguvu, akawa amesombwa na maji. Sasa wazazi waweze kuangalia watoto hawa, waweke sehemu salama. Nilishaagiza kipindi kilichopita kwamba kipindi hiki cha likizo watoto ni bora waende kama ni maeneo ya kanisani, maeneo ya misikitini kwenda kujifunza namna nyingine za kucheza pamoja, na ni sehemu salama zaidi. Na viongozi wetu wa dini watusaidie sasa, kipindi hiki ndio cha kuelimisha mambo ya dini ya kiroho kwa watoto wetu wa rika mbalimbali.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email philbertbyschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.